Tunaongea sana, sisi tunaongea kila siku, maana tunaongea mambo yetu.
Zungumza nini?
Mara nataka nipige show hapa, ni mambo yake yale ya kawaida. Mara nataka kufanya hiki na kufanya hiki, mpango wangu sasa hivi nifanye kitu kikubwa na hivi, taarabu tuipeleke kwa staili hii, sasa tunga nyimbo ziwe hivi. Ndio ni vitu tunazungumza. Kwa hiyo tulikaa kama siku 8 9 hizi hatujaongea. Sasa huyu hatuna tabia hiyo. Sasa nasikiza kipindi chao, mimi nikiwa kwenye gari ndo nasikiza redio zote, vipindi vya taarabu vyote navisikiza. Kwa hiyo namsikiza yeye, naona yupo Idris, na wiki iliyopita alikuwa hayupo. Wiki hii akaja mtoto mwingine wa kike anaitwa Hadija naye. Hapo ndio ikanishtua. Nikawa nataka kumtania, nikasema wengine washakuchukua nini? Au sio? Maana nikajua hii mchezo wa kuchukuliana watu. Nikasema umechukuliwa? Ndio nampigia simu saa 7:26
Mchana.
mchana, nampigia simu, bwana, mbona kumepooza, una nini? Simu iko bize, iko bize. Nikasema hii bize, hii simu imelokiwa, si bize ya mtandao. Kama simu imeblokiwa ni usipige simu. Nikaona labda itakuwa action zake China, lakini nitamcheck kwa WhatsApp baadaye. Maana yake ndio, yani hata nikimkosa huku mwenyewe tushakubaliana. Ukinikosa njia ya kawaida WhatsApp utanipata. Najua nampata vipi. I say nakuja kuambiwa hiyo issue jioni. Yani nilisikia baridi. Dida yani hujui hata muongelee vipi. Kwanza hana tabu, hana ugomvi na mtu, ni mtu wa watu. Huyu hata ukimnunia una tatizo lako wewe mwenyewe. Dida hata mkinuniana asubuhi, jioni ukimpigia simu tu ameisha, ameisha kweli. Akikukera wewe Dida, atakutafuta hakikisha limemalizika. Sitaki kulala mimi na vinyongo bwana, nikija nikafa uhai wenyewe uko wapi? Sasa tasnia yetu ya taarab ndio imeumia sana sana.
Unadhani ni kwa nini tasnia ya taarabu imeumia sana?
Unajua kulikuwa hakuna vipindi vya taarabu vyenye ukubwa aliouleta Dida. Kulikuwa kuna vipindi vya taarabu kweli, maana yake ilikuwa imeletwa taarabu na marehemu Amina Chifupa kwenye TV. Kwenye TV zikaitwa na kina TVT kipindi hicho, ITV kidogo akaleta, lakini kwenye radio baada ya Amina marehemu Chifupa, yule mama akaleta mapinduzi makubwa. Maana ilikuwa kipindi hicho wanachofanya Mitikisiko ilikuwa ndio kipindi chake. Kilikuwa ndio kipindi kina masaa 3 mwanzo mwisho. Ability yake ya kuzungumza without kukosea, kama atachamba anachamba kweli kweli. Maana nakumbuka hata mimi alinichamba. Mke wangu mdogo na mke mdogo alivyokuwa ameletea na shida. Huyo mzee, alafu mimi ndio nilikuwa swaiba yake mkubwa. Huyo mzee Yusufu itakuwaje? Wake zake shida. Unajua, yani kwanza hapendelei. Yule ndio alikuwa ni chachu ya haya. Sikufichi. Sisemi leo amekufa. Yani hilo analijua, na ndo maana watu wa taarabu wote wote wanaunda bendi anaanza kwa Dida. Wanaenda mpaka sasa hivi tukawa tunawazoea na wengine wapo wakubwa wakubwa. Maana ukisema watangazaji watano wakubwa, utaanza na Dida. Utaanza na Dida, utamfuata mwingine, utamfuata mwingine. Utasema Dida, Gea, Mishi, sijui nani. Yaani lazima Dida atakuwepo. 10 bora, 3 bora, 1 bora, Dida atakuwepo. Jembe la trekta. Tena ile trekta yenye majembe 6 yale. Kuna yale matatu, mawili na wale 6 wanaweza wakachukua heka nyingi, ndio Dida. Mimi taarifa ilinifikia nipo site na kamjengo kangu najenga. Kwa hiyo nilikuwa nipo na washikaji zangu pale tunatoana makosa. Sasa nikasema leo bwana nawadisia, leo nilikuwa nampigia Dida simpati. Yaani kama hivyo. Sasa nilikuwa nataka kumpigia, nimesema saa 2 ngoja nitoe simu nimpigie. Sasa nikawa natazama simu yangu ya mtandaoni ile inafungua tu, Dida Shaibu amefariki.
Nimeona kwenye online ya Lemutus. Sasa mimi nikasema hii story kweli, hawa hawawezi kuandika upuuzi. Sija nataka kutoa simu, ngoja nithibitishe. Nampigia mwenyewe, natoa simu, mke wangu ananipigia, bwana vipi huko, umesikia hizo habari? Hebu zithibitishe. Yani kwanza nikanywea pale, nikasema mbona kama kweli. Huyo kwambia dada akanielezea aliyomwambia. Mimi nikachukua simu nikamtafuta Dula. Dula akawa hapatikani, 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 lakini nikaja kumpata akaniambia kweli. Nikamwambia kwa nini usinipigie siku saa zote hizo? Mimi familia. Akaambia wewe nisamee tu bure. Lakini kweli hivi ndio tunafanya utaratibu wa kumuingiza mochwari marehemu. Nikamwambia basi nitakupigia. Nitakupigia alfajiri baada ya sala. Wewe maliza hizo taratibu. Lakini nilipigwa na butwaa kwanza hivi, nikawa naleta picha, natazama picha, namleta Dida, namleta mbadala wa Dida. I say, msiba mzito.